Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi,
So today is a Thursday, a day for prayers.
siku ya maombi. Mungu ametayarisha neno
God has prepared a word in his servant.
ndani ya mtumishi wake kabla ya kwenda kwa maombi, atufundishe, atuhubiri, atuonye.
Before we go for prayers, let him teach us and preach upon us and warn us.
Hata tukienda magotini tunajua tunaenda kufanya nini.
Until you go on knees, we know what you're going to do down there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alitukumbusha jana kukumbuka ulikotoka.
He reminded us yesterday, remember whence you came from.
Wokovu wako uliupokeaje?
How did you receive your salvation?
Uliuanzaje?
How did you begin your salvation?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hata kama unabadilika, lakini ukakumbuka ile furaha uliyokuwa nayo baada ya kuokoka, ukakumbuka
Because even if you've changed, but should you remember the joy you had after being saved, and remember,
kule kusahau
forgetting
ndo kuna kufanya uone unashika njia ambayo si ile ulioanza nayo.
is what makes you, you take away, it's not the way that you started with.
Na akasema Mungu atupe kukumbuka tulivyoanza.
And he said, God to give you to remember how we commenced.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hilo lilikuwa neno zuri sana,
And that was a very good word indeed.
maana ulianza vizuri, ukapenda Mungu na moyo wako wote, ukapenda Mungu na furaha yako yote
Because you started very well and loved God wholeheartedly and loved God with all your joy
na kutaka kwako kote, lakini kinachokufanya unabadilika si ni kusahau.
and all your needs. But what is making you? You are changing now. That means you forgot it.
Mungu atupe kukumbuka, tukafanya kuliombea kabisa jana.
God to enable us to remember. We spoke it yesterday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na naamini kabisa kila mtu amepewa kukumbuka.
And I believe tremendously. Everybody has been given to remember.
Ukiona wewe umetoka hapo tena umesahau hivyo hivyo, kule si kusahau, unafanya makusudi.
When you see you left there, again you've forgotten all the same. That doesn't mean you've forgotten. You are doing deliberately.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanya makusudi, maana umeambiwa kumbuka.
You are doing this deliberately. Because you've been told to remember.
Ulianzaje?
How did you start?
Ulitoka wapi?
Where did you come from?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukumbuka, maana ulikuwa umesahau.
Remembering. Because you had forgotten.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu alikumbusha kila mtu,
And God reminded everybody.
bado kule kufuatilia.
Now we ought to pursue forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa bado unasahau hivyo hivyo, au je, huku sikusahau?
If you still forget all the same, then you should know it's not forgetting. No.
Ni makusudi.
This is deliberate upon you.
Na ujue chochote ukifanyacho kiko hapa moyoni kwako, hakitoki nje, kinafanya kuja.
And you should know anything you do is dwelling in your heart. It doesn't come from outside coming to you.
Unacho hapa hapa ndani ya moyo wako.
No, you have it in you, in your own heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka wewe mwenyewe utakapokataa
It's until yourself, once you reject and refuse
kumkosea yule Mungu.
to transgress before him, God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukatae wewe mwenyewe, ndicho kile kitu kiachane na wewe.
You refuse yourself. That's when that matter will go away from you.
Lakini kama unakifurahisha,
But if you're delighting the matter in you, so how will it go away?
sasa kitaondokaje? Na kimepewa makao.
And it has been given a place to stay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakiwezi kuondoka kwa sababu kimepewa makao ya kukaa,
It can't depart because it has been given a place to stay for long.
kina kiti.
It has a seat seated on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kina kiti, kimeketi.
It has a seat. Seated.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani wao Mafarisayo walimuuliza Yesu, hata sisi nasi tuna dhambi Bwana?
The Pharisees who asked Jesus, for us to, do we have sin?
Akawaambia, kama mngelikuwa na dhambi
He told them, would you be having sin?
hamngekuwa vipofu.
You could not be blind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu mwasema mwaona sasa,
But because you say you're seeing now,
sasa ile dhambi inakaa tu.
now the sin dwells in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata sisi nasi tuna dhambi.
For us to, we have sins.
Akawaambia, kama mngelikuwa na dhambi.
He told them, would you be having sin?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mngelikuwa na dhambi, hamngekuwa hali hiyo mlio,
Would you be having sin? You could not be in the condition you are.
mngepata msamaha.
You would have got the forgiveness.
Lakini kwa sababu mwasema mwaona, dhambi yenu inakaa tu.
But because you say you see, your sin will stay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno kukumbuka, neno kukumbuka, ukikumbuka vile ulivyoanza, furaha uliyokuwa nayo, heshima uliyokuwa nayo.
So the word remembering, the word remembering, once you remember how you started, the joy you had, the honor you had.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile ulivyoanza vile.
How you started.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hakuna kitu cha kukudhurudhuru tu, maneno madogo madogo, maneno yasiyo na kazi, yasiyo na kazi yoyote.
You'll see nothing will be, very petty things won't be distracting, very, very worthless things around you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tusikilize mtumishi wa Mungu atuongoze tena kwa maombi ya jioni ya leo.
So this is a day of prayers. We listen to the servant of God. Let him lead us again upon the prayers of this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us. You tell us what God is giving you this particular evening.
yale Mungu anakupa jioni ya leo. Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Namshukuru Mungu wetu kuturehemu,
We thank our God for granting us mercy, waking us up safely,
kutuamsha salama na kutupa mchana mwema
giving us a good day,
mpaka ametufikisha masaa haya.
till He has made us attain these hours.
Rehema zake zimetulinda
His mercies have taken care of us.
wewe na mimi,
You and I,
tumepewa tena kuja pamoja
we've been given again to come together to remind ourselves.
kukumbushana. Haleluya.
Hallelujah.
Kama ilivyokuambia, hatuchoki kwa sababu hatujafika bado.
As I told you, we'll never be tired because we've not attained yet.
Hakuna aliyepona akasema uzima umetosha.
There's no one who was healed and said it's enough for healing.
Kuna aliyepata amani akasema amani imetosha.
There's no one who got peace and said it's enough for peace to him.
Kuna aliyeona kufanikiwa akasema kumetosha.
There's no one who prospered and said it's enough to prosper.
Mwanadamu kila saa ni njaa wa utukufu wa Mungu.
A human being every time is hungry for the glory of God.
Njaa hiyo ilikuwa tangu Adamu na Hawa
That hunger was from then the beginning, Adam and Eve.
walipotolewa Eden, kule walipopelekwa
When they were moved out of Eden, where they were taken,
na waliona utukufu ndio ule,
and they saw the glory.
walikuwa na njaa nao saa yote
They were hungry for that every time.
walipofukuzwa pale shambani, na kulikuwa na kila kitu, kulikuwa na kila wema pale,
When they were chased out of the garden, it was rich of everything. Every goodness was there.
lakini kwa uasi wakatolewa pale.
But because of rebellion, they were moved out of the garden.
Sasa kule walikokuwa kule, saa yote walikuwa wakitamani mazuri ya Edeni, maana walikuwa wameyaonja na wameyaona, lakini kilichowafanya wafukuzwe ni kutotii agizo la Mungu.
Now where they were, every time they were longing for the goodness of Eden because they had tasted and seen. But what made them to be chased out is not obeying the command of God.
Kuleni matunda yote ya mti, lakini mti huu wa katikati msile matunda yake.
Eat all the fruits in the garden, but the middle tree don't eat.
Ni mzuri kweli, napendeza kweli, lakini
It's nice truly and very much pleasing, but don't eat.
musile matunda yake.
Don't eat the fruits from the tree.
Wakakosa kutii.
They failed to obey
Kwa muovu shetani kuja kudanganya.
because of the devil coming and slaying them.
Ati, ati, ati.
That.
Na hiyo ati iko mpaka leo ya shetani.
And it's there even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati shetani anayo mpaka kesho.
That the devil has it even to the future.
Ati mtu kama wewe, ati mama kama wewe, mtu akwambie hivi, mume akwambie hivi, mke akwambie hivi, ati akujibu hivi, tena unyamaze.
That one like you, a mother like you, want to tell you this way, the husband to tell you this way, your wife to tell you this way, that, to answer to you that way. And you're just quiet.
Haya ndio vita viko.
That's when fights are springing up.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo hati iko mpaka kesho.
The matter is still there even to the future.
Ilikuwa kwa shetani, ndiye alifuata Hawa,
It came from the devil. It followed Eve.
na hata leo bado anafuata mwanadamu.
And even today is still following the human beings.
Ndio ili tupate kushinda, kumwamini Bwana Yesu peke yake.
That is why for us to overcome, we need to believe in the Lord Jesus only.
Ndio yeye aliishinda hiyo ati.
He is the one who overcame the matter.
Ati wewe ni mwana wa Mungu.
That you are the Son of God.
Hata kwa shetani, shetani alikuja kwa Bwana Yesu na hati yake hiyo,
The devil came to the Lord Jesus with his statement.
na hakuja mpaka alipomngoja ana njaa.
And he waited for Jesus to get to fasting.
Na shetani haji kwako mpaka kuona umepata tatizo,
And the devil doesn't come unto it until you get to complications, shortages coming unto you.
upungufu umekuja, ndio atakuja. Ati wasema watumikia Mungu.
He'll come and tell you, now you say you're serving God.
Ati
That you said.
maana kwa Bwana Yesu alikuja
Because he came to Jesus.
kweli, amechukua saumu, hata amefikia Siku ya 40 njaa imekuja sasa, ndio akaja sasa.
Truly he had fasted. And got to 40 days. He was very hungry from there. Then the devil came unto him.
Kajua madam amesikia njaa sasa, huyu hapa ni rahisi kumdanganya, maana amesikia njaa.
He knew now that he's hungry from here. It's very easy to deceive him right here because he feels hungry.
Sasa ni rahisi kumdanganya, ni rahisi kumshawishi, ni rahisi kumshawishi akose avunje amri ya Mungu, avunje kiapo kile alichonacho kile cha saumu yake avunje.
Now it's very easy to deceive him. Very easy to influence him. Very easy to incite him to break the command of God, to break all the swearing. He's fasting to break down.
Ati wewe ni mwana wa Mungu,
Now then, you're the Son of God, you say.
mwana wa Mungu tena afe na njaa,
The Son of God to die of hunger.
na uwezo unao, hata jiwe waweza kusema ligeuze mkate, ligeuke mkate, na litatii, maana wewe ni mwana wa Mungu.
And you have the power with you. You can even change the stone to bread and eat. And it will obey because you have the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena ukae na njaa,
Again, you stay hungry.
hata ukae na njaa na wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate.
You stay hungry, yet you are the Son of God. Change the stone to bread.
Lakini Bwana Yesu alimshinda shetani
But the Lord Jesus overcame the devil
kwa neno la Mungu.
by the word of God.
Imeandikwa, mtu hataishi
It's written, no man will live by bread only, but by the word of Christ.
kwa mkate peke yake, ila kwa neno la Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Kristo.
One won't live by bread, but by the word of Christ.
Hata leo, hata leo.
Even today,
Ili umshinde shetani, mpaka uwe na neno la Mungu.
for you to overcome the devil, it's until you have the word of God in you.
Ujaliwe kuwa na neno la Mungu.
Being able to have the word of God in you.
Na chuo kinasema walimshinda
And the Bible says they overcame by their testimonies and the blood of the Lamb.
kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana. Ushuhuda wao kivipi?
Their testimony how?
Kwa walioyaona, kwa walioyasikia,
What they saw and what they heard.
mtu akumbukaye.
One who remembers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati wewe ni mwana wa Mungu na una njaa, geuza mawe yawe mkate, jirushe,
That you say, you're the Son of God and you're hungry here. Change the stone to bread. Throw yourself down.
utavunjika.
You won't be broken or fractured.
Malaika watatumwa na Mungu wakuokoe kabla hujavunjika.
The angel will be sent by God to come and save you before you fall down.
Lakini yeye akamshinda shetani kwa neno la Mungu.
But you overcame the devil by the word of God.
Imeandikwa na imeandikwa, anakumbuka Mungu alisemaje.
It's written, and it's written. He remembered. God said what?
Hata Yesu kilichomfanya ashinde shetani ni kukumbuka la Mungu.
What made Jesus to overcome the devil is remembering the word of God.
Lasemaje?
What does he say?
Je, wewe na mimi leo?
For you and I today, hallelujah.
Haleluya. Ndio ukiwa humu ndani ya kanisa, ili umshinde shetani, ujaliwe kukumbuka hata unayofundishwa kila siku.
When you are in church right here, for you to overcome the devil, being able to remember what you are taught every day.
Unayofundishwa.
What you are taught.
Si maneno tu yasikie yanapita tu vu.
Not only the words you hear passing around you.
Lakini unapojaliwa kuyaweka moyoni, utafika mahali shida ndio hii, dhiki ndio hii, lakini ukijaliwa kupokea utapewa kukumbuka, nilifundishwa ABC jana
Whenever you're able to keep in your heart, you'll get to a problem, a tribulation coming to you. But once you're able to receive, you'll be given to remember. I was taught ABCD yesterday that a certain brother or a certain sister went through the same experience she was saying.
kwamba ndugu fulani au dada fulani alipitia na dhiki fulani na akaokoka. Kukumbuka ndio silaha ya kumshinda shetani.
Remembering. That is a weapon to overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka ulivyosikia na ulioyaona.
Remembering how you heard and what you saw.
Ndio silaha Yesu iliyomfanya ashinde shetani
That is the weapon that made Jesus to overcome the devil.
alipofikia wakati wa kujaribiwa.
When he got to temptations.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa na iliandikwa.
It's written, and it's written again, and it's written, and it was written.
Pale hakuwa na Biblia.
He never heard the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Biblia pale inaweza kuwa hakuwa nalo.
Maybe he didn't have the Bible that time.
Imeandikwa na imeandikwa.
But it's written, and it's written.
Akamshinda shetani kwa kukumbuka,
He overcame the devil because of remembering.
kwa kukumbuka la Mungu.
Through remembering the word of God.
So neno kukumbuka ni kitu muhimu sana.
So remembering is so important.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukumbuka.
Remembering.
Tusomee tena pale 3 Ufunuo huo huo.
Read for us again. Revelation 3.
Anasema kumbuka ulivyosikia.
He says, remember how you heard.
Kwanza soma anza 2.
Start from 2.
Uwe mwenye kukesha ukiyaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea Na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako.
Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found thy works perfect before God. Remember therefore how thou hast received and heard, and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know what hour I will come upon thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema kesha kuyaimarisha yaliyosalia,
He says, be sober to strengthen what remains,
maana sikuona kwamba umetimilika.
because I never saw that you are fulfilled.
Sikumbuka ulipokeaje na ulisikiaje,
Remember, how did you receive? And how did you hear?
yashike hayo ukatubu.
Keep that and repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ufikie amani
Till you get to peace
ambayo huioni leo.
that you don't see today.
Kuna wakati ulikosa amani kama leo, na ukaongozwa mpaka ukaona amani katika maisha yako.
There are times you lacked peace like today. And you are led till you saw peace in your life,
Ni mwezi, ni miezi miwili, ni mwaka, amani ni kufanikiwa, ni kuona njia zako Mungu yuko pamoja na wewe.
be it a month, 2 months, a year, be it prosperity or peace, or God together with you on your ways.
Kumbuka uliaminishwaje?
Remember, how are you made to believe?
Ni lipi la Mungu uliongozwa kulishika?
Which word of God were you led to keep?
Ulifundishwaje hata ukafikia baraka zile jana, hata ukafikia leo amani hamna.
How were you taught? Till you got the blessings you got yesterday. Today, no peace.
Sasa kumbuka umeacha lipi la Mungu, sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele,
Now remember, which word of God have you forsaken? Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
hajabadilika na hatabadilika.
He has not changed and he'll never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulisikiaje?
How did you hear?
Uliongozwaje?
How were you led?
Uliaminishwaje?
How were you made to believe?
Leo huna amani. Hakuna siku uliona amani.
Today, you don't have peace. Haven't you seen peace there before?
Hata amani ikujie, hata uzima ukujie, uliaminishwaje?
For peace to come upon you and the wellness to come upon you. How are you made to believe?
Ulipokeaje la Mungu?
How did you receive the word of God?
Basi umeliacha,
So, you've forsaken the word somewhere
maana yeye hajabadilika bado.
because he has no change.
Yeye yule jana, leo na hata milele, hatabadilika.
It's the same yesterday, today, and forevermore. He has no change.
Sasa rudi tena basi,
So go back again.
rudi tena pale pale.
Go back again to the same spot.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kumbuka ukatubu.
That's why it says, remember and repent.
Maana yake ukarudie yale.
The meaning is,
Kutubu ni kurudi kwa la Mungu,
repenting is returning to that of God.
kutoka kwa chuki zako zile
Leaving your hatred
na kutosamehe kwako kule.
and not forgiving as you do.
Hali ya mkeo ilikuwa ile ile, ni hali ya jirani ilikuwa ile ile, ana maneno ya vita kweli, lakini ukafundishwa hata ukaishi na amani na yeye, aidha ni kwa mwaka mzima au ni kwa miezi, na yeye hajabadilika, ni yeye yule.
Your wife was this way in condition. Maybe your neighbor was behaving this way, fighting you maybe. But you were taught till you had peace with him, maybe 1 year or maybe some months, and he has no change, it's still the same.
Leo umejaa chuki na uchungu,
Today you are full of hatred and bitterness.
umeacha lile la Mungu liongozwa kwalo.
You've forsaken the word of God that you are led in.
Ulifundishwa achilia, hata ajapokuchokoza wewe usilipize mabaya.
You are taught, let it go. Though he'll provoke you, but don't pay back evil.
Elewa ni shetani anamtumia yule, lengo anakutafuta wewe uingie dhambini, chuki, manunguniko.
Understand the devil is enslaving this person here. The devil is seeking for you to get to sin, murmuring and hatred.
Umetoka kwa hili neno hili,
You've left this word here.
umerudi kujihesabia haki.
You've gone back to justify yourself.
Mimi sitakubali mtu anichokoze hata nyumbani mwangu, hata anifanyie hivi.
I won't accept one to provoke me to my home,
Hata kama nimeokoka, basi mtu hata umwacha kutie kidole cha pua, wewe unamwangalia tu.
even if I'm saved. So you give one space to point your nostril, you're looking.
Na hayo ndio ulikuwa nayo kwanza, ndio amani ilikuwa huipati katikati ya jirani, maana ulikuwa hutaki kufanya mjinga,
And that's what you had at first. That's why you never had peace with your neighbors. Because you never wanted to be fooled.
unakujihesabia haki.
You justified yourself.
Ukaambiwa a,
You are told that's not the case.
Yesu alitukanwa, hakuregesha matukano.
Jesus was reviled. He never reviled back.
Alitemewa mate, yeye hakulipiza kisasi, alimkabidhi yeye ahukumiwe kwa haki.
He was parted. He never paid back vengeance. He dedicated to the righteous judge.
Ndio maana aliishi duniani hapa kwa amani.
That is why he lived in the world, not committing sin.
Sasa umeacha la Mungu, ukajaliwa kukumbuka, nilipata amani, niliona kufanikiwa, nilitumika nikiwa na moyo gani?
So you forsaken the word of God here. Should you be unable to remember? I got peace. I saw prosperity. I served with it, which type of heart?
Basi rudi pale,
So go back to the same,
neno kukumbuka.
the word remembering.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu hajabadilika.
Because Jesus has not changed.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forevermore.
Ndio tarudi kusema tuliona matukufu mengi sana,
That's I'll go back and repeat saying we saw a lot of glory.
na tukawa na furaha ile ya kwanza ya kuhesabiana bora, kila mmoja na mwenzake.
And the first joy, esteeming each other worthy, everyone to his fellow.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo waweza kuona mwongofu asalimii mwenzake kabisa,
Today you can see a Christian not greeting another Christian.
hata anayemwazia si yale kabisa, hata ni heri mtaifa anaweza kusamehe,
He's even thinking ill upon him. It's better Gentile can forgive.
lakini waweza kupata mwongofu amechukia mwingine kabisa.
But you can see a saved person hating someone else very much.
Tena yeye naye anatafuta uzima naye, tena naye shida ikija anapiga magoti, Mungu niokoe.
He's also seeking for wellness. When problems come unto him, he kneels down, God save me.
Na hapa amemwacha hapa, maana amerudi kwa chuki na manunguniko.
And he has forsaken God in this area because he has gone back to hatred and murmuring.
Haya hayaimarishi haya.
He doesn't reinforce this.
Anashangaa, mbona naomba sipati?
He is surprised, I'm praying, nothing comes upon me.
Anarudi kusema siku hizi enzi za uponyaji ziliisha.
He goes back and says, nowadays, the healing era was finished.
Kumbe ni wewe ndio umeacha Mungu.
Yet you are the one who has forsaken God.
Haleluya!
Hallelujah.
Enzi za uponyaji zimeisha, zimeisha kwako basi.
The healing era has been finished. They are finished to you.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forevermore.
Wewe ndio umeacha, wewe hujabadilika bado.
You are the one who has forsaken. He has not changed yet.
Wewe ndio umeacha enzi ile ya kwanza,
You are the one who has forsaken the first era.
umeacha yale ulivyoongozwa kwanza, umeacha la Mungu wewe,
You forsaken the word of God, how you were led.
umeacha la Kristo Yesu.
You forsaken the word of Christ Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yeye hajabadilika.
But he has not changed.
Oh, enzi za baraka zimeisha, enzi za Wewe ndio umeacha yale ya kwanza yale ulioongozwa kwayo, hata ukaona kufanya
I don't know, the era of blessings have been finished. You are the one who has forsaken the first, that you are led in till you saw prosperity.
kabisa.
Truly.
Ndio anasema kumbuka ukatubu,
That's why he says, remember and repent.
kumbuka ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo
Remember how you received and how you heard. Keep that
na kutubu.
and repenting.
Kutubu si kule kusongeza kiti tu.
Repenting is not only moving the chair.
Kutubu ni kugeuka, uenende kwa hayo, uishi kwa hayo, utende hayo, huko ndio kutubu.
Repenting is reforming. You walk in the same. You abide in that and execute that. That's what it means to repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Uenende kwa hayo yale uliongozwa kwayo, hata ukaona uzima ndio huu, ukaona baraka, rudi kuyatenda hayo,
Walk in the same. What you are led in till you saw blessings and wellness, go back and execute the same.
ndio utakuta wengi wamenyang'anywa,
That's why you'll find many have been denied.
wameacha la Mungu,
They've forsaken the word of God.
wamerudi kuenenda kwa njia zao, kwa mawazo yao,
They've gone back, moving by their thoughts and their ways, their hatred, their murmuring.
kwa chuki zao, manunguniko yao, nyumbani mwako wewe na mkeo, kazini, katikati ya majirani, ukiangalia umeacha la Mungu.
In your home, you with your wife, in your place of work, amongst your neighbors. When you look around, you've forsaken the word of God.
Haleluya! Leo waweza kulaumu, hata usikii hofu kwamba unafanya dhambi.
Hallelujah. Today you can blame. You don't feel the condemnation you're committing sin.
Waweza kukasirika au chukie, hata huna hofu kwamba uko dhambini,
You can be angry and hate. You don't feel the guilt that you are in sin.
tena litoke huku liende huku,
And let it rise and set.
basi umeacha, umesahau.
So you've forsaken. You've forgotten.
Ndio anasema rudi,
That's why he says return.
rudi, maana yeye hajabadilika.
Return. Because he has not changed.
Yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Wema wake unadumu milele, amani yake inadumu milele, furaha yake inadumu milele, baraka zake zinadumu milele
His goodness is perpetual. His peace is perpetual. His joy endures. His blessings endure
kwa wadumuo kutubu.
to those who endure to repent.
Baba mmoja ana watoto wawili.
One father with two children.
Nikuonyeshe kutubu maana yake ni nini.
Let me show you what does it mean to repent.
Ukisoma Mathayo 21:28, akamwambia mmoja, mwanangu, enda shambani la mzabibu ukafanye kazi.
When you read Matthew 21:28, he told one, my son, go to the vine farm and cultivate.
Akasema nitaenda baba, mimi nitaenda shamba tu la mizabibu
He said, I'll go, father. Going to the,
huko Gotani nitaenda.
in Gotani, I'll go.
Akaenda kwa wapili naye akamwambia hivyo hivyo, mwanangu, uende shambani la mizabibu ukapalilie, nyasi zimekuwa nyingi.
He went to the second son again. He told him the same. My son, go to the farm, the vine farm, and cultivate. It's so bushy and weeds are so high.
Akasema siendi, sitaki,
He said, I don't want.
sitaki
I don't want.
shambani niende, siendi.
I go to the farm, I can't do that.
Mzazi huyo akajua mwanangu mtiifu na mnyenyekevu
The parent knew the obedient child, and one who is humble
ni yule wa kwanza yule.
is the first son.
Hata alipoenda safari zake akajua nikija nitakuta kazi imefanywa, lakini mwanangu ni yule aliyesema nitaenda.
When he went to his way traveling, he knew I'll come back and find the work done. But my son is the one who said, I'll go.
Lakini huyo aliyesema sitaki, huyu
But one who said, I don't want.
kinasema huku nyuma akatubu, akaenda shambani.
The Bible says behind he repented and went to the farm.
Hakumngoja baba aje amwambie nisamehe baba, nimekujibu vibaya, nisamehe sana.
He didn't wait for the father to come and say, I'm sorry, Father, I've responded to you wrongly. No, forgive me so much.
Ndio umenijibu vibaya, lakini je, umelima shamba?
Fine. Have you done the job I assigned you to do?
Na ndicho kimebaki na uongofu wengi.
And that is what is staying in many saved people.
Ni mimi yule
I'm the same person
nisiyependa hapa na nisiyependa.
who doesn't love in this area.
Kinachotakikana ni toba.
What is needed is the repentance.
Yale uliyosema hapana, Mungu akuone wayatenda.
What you said no, God to see you executing today.
Pale ulipokosema hupendi, Mungu akuone sasa unapenda.
Where you said you don't love, God to see you now loving.
Unaitwa mwana wa Mungu.
You'll be called the child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akarudi Yesu akawauliza watu, ni yupi katika hawa wana wawili aliyefanya mapenzi ya baba yake?
Jesus asked people when he came back, who among the two did the will of the Father?
Wakasema ni yule wa pili. Oh, yule aliyesema sitaki tena akaenda.
They said the second one, okay. One who said, I don't want, but he went later.
Huyo. Oh,
Right?
haleluya. Huyo huyo ndiye alifanya mapenzi ya babake.
Hallelujah. The same son is the one who did the will of the Father.
Si yule aliyeitikia, hapana.
Is it not the one who responded? No.
Aliitikia kweli lakini hakuenda.
He responded, but he didn't go.
Aliitikia kweli lakini hakuenda.
He responded, but he didn't go.
Kwa hivyo hakuhesabiwa haki.
So he was not justified.
Kwa hivyo Mungu hata leo anangoja.
So even today, God is waiting.
Hata kama ulikuwa ukipinga lipi, ulikuwa una chuki na jirani yako, ili uhesabiwe haki akuone umetoka pale sasa unapenda sasa.
However you used to hate your neighbor, for you to be justified, to see you living that area and loving forth, you've known truly I was far from God.
Umejua kweli mimi nilikuwa mbali na Mungu. Mbona nimerudi mbali hivi?
Why am I far right now?
Na Mungu alisema tunatoka mautini tunaingia uzimani, tunapenda ndugu.
And God said we come from death and get to life because we love brethren.
Niko wapi huku kuwazia ndugu mabaya?
Where am I right now thinking ill?
Si niko mbali?
I must be very far.
Ndio maana shida ndogo ikija siwezi.
That's why petty problems, I can't work on them.
Akuona umeondoka, umerudi kupenda, unahesabiwa haki mbele za Mungu.
To see you living and going back to love, you'll be justified before God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Na ndivyo anavyosema hapa katika Mathayo 21:28, uteremke hapo chini
And that's how it says in the Bible. Matthew 21:28 downwards.
tusomee.
Read for us.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They said unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Akasema nitaenda, lakini hakuenda.
He said, I will go. But he didn't go.
Baba alipoenda safari zake, akaenda shughuli zake.
When the father traveled, he went to his cares.
Lakini yule aliyesema sitaki, huku nyuma akagairi, mbona nimejibu baba hivi?
But one who said, I don't want, he confessed and said, Father, why have I answered my father this way?
Akashika jembe akaenda shambani, akatimiza mapenzi ya babake, akabarikiwa, akahesabiwa haki.
He took the whole and fulfilled the will of the Father. Then he was blessed and justified.
Kwa ndio kutubu, kugeuka kufanya mapenzi ya Mungu.
That's what it means to repent. Reforming to do the will of God.
Ndio waweza kuona vita maishani, kutofaulu maishani, kupingwa maishani.
You may be fighting in life and failures in life, objections in life.
Angalia umeacha la Mungu wapi?
Look very well. Where have you forsaken the word of God?
Umeacha la Mungu wapi?
Where have you forsaken the word of God?
Maana anasema naja upesi mimi, naja upesi, hata amani ulionayo nitaiondoa usipotengeza yaliyosalia.
Because he says, I'm coming speedily. I'm coming speedily. The peace you have, I'll take away from you. If you don't amend what's remaining.
Umeokoka kweli, una nuru maishani kweli, lakini tengeneza, kuna maneno yaliyosalia.
You are saved truly. You have the light in life, but amend, there's something remaining.
Maana naja upesi mimi.
Because I'm coming speedily.
Kumbuka ulisikiaje, ulipokeaje hata ukaona nuru hii?
Remember how did you hear? How did you receive till you saw the light?
Umeacha, umerudi kwa maneno yako mwenyewe.
You forsaken and gone back to your issues.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu
So, our God
na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu hajabadilika.
and our Savior in Christ our Lord has not changed.
Ni yeye yule jana Bwana Yesu
Jesus is the same yesterday
na leo na hata milele.
and today and forevermore.
Aliokoa, anaokoa na ataokoa.
He saved, he still saves, and he shall still save.
Aliokoa na ataokoa leo,
He saved, he'll save even today.
na aliokoa anaokoa hata sasa na ataokoa hata kesho.
He saved, he saves even now, and he'll still save even tomorrow.
Na habadiliki.
And he'll never change.
Ukiona leo hafanyi, umeacha kuamini.
When you see today doesn't work in you, you forsaken believing.
Maana anasema waoga na wasioamini.
Because he says the cowards and the non-believers, you forsaken believing.
Umeacha kuamini, umerudi katika chuki, umerudi katika uongo
You've gone back to hatred. You've gone back to lies
ya dunia haya.
of this world.
Ndivyo anasema katika Ufunuo 21.
That's why it says in Revelation 21.
Tusomee hapo, uanze mstari wa 3.
Read for us.
Anasema nikasikia sauti kubwa, si ndogo, kubwa, inatoka katika kiti cha enzi cha
He said, I heard a very huge voice coming from the throne.
inasema, tazama,
It says, behold,
maskani ya Mungu leo iko pamoja na wanadamu,
in the places of God, today is together with men,
naye atafanya maskani pamoja nao.
and he'll make a dwelling place together with them, right?
Maskani ya Mungu ije pamoja na wanadamu.
God to dwell together with you human beings.
Mungu afanye maskani maishani mwako na nyumbani mwako, afanye maskani yake.
God to stay in your life and in your home, to come and make his dwelling place.
Ni kipi kitapungua?
What will you lack?
Ni amani gani itakosekana pale?
Which peace will you come short of?
Ni manyonge gani yatakuwa pale?
Which infirmities will be here?
Mungu afanye maskani yake maishani mwako.
God to make his dwelling place in your life.
Tusomee kama umepata Ufunuo 21 anza mstari wa 3.
Read for us Revelation 21, verse 3 downwards.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst a fountain of the water of life freely.
He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maskani ya Mungu.
A dwelling place for God.
Yohana huyu, Yohana maono yake
That is John. John, his vision.
nasema, nikasikia sauti kubwa kutoka kwa Mungu,
He says, I heard a very great voice from God.
kiti cha enzi
A tabernacle.
inasema, tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu,
It says, behold, the tabernacle of God is together with them men,
naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
and he'll dwell together with them. There shall be his people, and God himself shall be together with them.
Watu gani hao?
Who are they?
Ni wewe na mimi leo.
You and I today.
Tukijaliwa toba ya kuacha ya kwanza, ya kwanza yale tuliyaendea tulipokuwa hatujamjua Bwana Yesu, chuki, uchungu, zinaa, tuje kwa ya pili
If we enable the repentance to forsake our first issues, that you went forth when we had not known the Lord Jesus, hatred and bitterness, adultery, we come back to the second part of Christ Jesus our Lord.
ya Kristo Yesu Bwana wetu. Anasema atafanya makao,
He says he'll make a dwelling place.
na akifanya makao hakuna atakayetoa chozi, wala hakutakuwa na maombolezo, wala kilio hakitakuweko katika
And once he makes a dwelling place, no one will shed tears. Neither will be sorrows or crying will never be there.
maana Mungu mwenyewe atakuwa makao, amefanya makao katikati ya watu.
Because God himself will dwell. He has made a dwelling place in our midst.
Ni wewe na mimi leo.
It's you and I today.
Kilio kilikuwa kwangu, maana nimechukia baba na wazazi, dharau.
The cry was in me because I had hated my parents and despised them.
Kilio kikawa kwangu na maombolezo, mashaka mengi yakanipata, mauchungu wa rohoni, manunguniko kwa wazazi.
The cry and sorrows were together with me. So many afflictions came upon me because of the vexation of the spirit, murmuring to my parents.
Lakini niliposikia la Mungu,
But when I heard the word of God,
haleluya, kwamba Mungu anasema heshimu baba na mama, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri ukae siku nyingi.
hallelujah, that God says, honor your parents. This is the first commandment of the promise, that you may be blessed and live long.
Bwana akanijalia kuamini.
The Lord enabled me to abide in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja akafanya makao.
He came and dwelt in me.
Nikatoka huko kwa chuki na uchungu kwa wazazi.
I left my own area from hatred and sourness to my parents.
Bwana akanijalia toba.
The Lord enabled me the repentance.
Nikafika mahali rohoni mwangu
I got to a point in my soul,
baba hayuko tena, lakini natamani kama mtu anaweza kurudi tena, sijui ningemheshimuje, sijui ningemtiije.
my father was no more there. But I decided if one could resurrect, I don't know how would I have honored my father. I don't know how would I have obeyed my father.
Nikiwaza hivyo machozi yanatoka
I think that way and feel teary.
hata leo.
Even today.
Mara nyingine nikiwaza hivyo nasikitika sana.
At times, I think that way and feel so sad.
Baba alikuwa kipenzi, ananipenda sana.
My father loved me dearly.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani akatia chuki ndani mwangu, vita ndani mwangu, kutomhesabu bora kabisa.
But the devil got hatred in me, fights in me, not esteeming him worthy totally.
Niliyoyaona ni machozi na maombolezo.
What I saw is tears and sorrows.
Lakini Bwana aliponijalia ufahamu kwa kusikia mwanzilishi ufunuo aliopewa
But when the Lord enabled me the clarity to hear from the founder, the revelation given unto him,
kuregesha watu kwa mambo ya kwanza,
projecting people to their first page of life, they come back to the second of Christ Jesus.
warudi kwa ya pili ya Kristo Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maombolezo yakaondoka
That's when the wailing went away.
kwa kufahamishwa ya pili na kukubali kuacha yale ya kwanza ya
After being informed the second page, accepting to forsake the first page, hatred, murmuring, sorcery.
chuki, manunguniko, uchawi. Uchawi si ule wa kuroga mtu.
Sorcery is not only bewitching one,
Mtu afanyaye maneno ya kufanya mwingine asiwe na amani,
one making someone to lack peace, one who is guileful.
mtu wa hila. Haleluya.
Hallelujah.
Asiyetakia mwingine chema,
Who doesn't wish other people to have good things?
ambaye hafurahii mema ya mwingine,
Whom is not happy when someone succeeds.
hata anapoona umeharibikiwa ndio furaha yake.
Whenever he sees destruction on your side, that is his joy.
Huo ndio uchawi huo.
That is sorcery.
Maana mchawi maana yake ni mtu asiyetakia mwingine mema,
Because a sorcerer, that means one who doesn't wish other people good things.
anafanya yote lakini ni mwingine aharibikiwe.
He does all, but for you to be destructed on your side.
Basi waweza kuwa humu na umchawi kweli, maana wema wa mwingine kwako ni chukizo,
So you may be here, but a sorcerer still. Because somebody's good things are abominations unto you.
kufaulu kwa kwingine kwako ni chukizo, basi wewe ni mchawi mkubwa sana.
One being married to you is abomination. You must be a very great sorcerer in here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huko duniani wanaamini mchawi ni mtu asiyetakiwa mtu mema.
Because in the world, they believe a sorcerer is one who doesn't wish other people good things.
Hata umefanikiwa anafanya njama ufilisike.
When you prosper, he'll make ways to make you bankrupt.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona wanaenda kwa ramli ngeje
That's why they go to the soothsayers and knocking stuff and be prophesied for.
wakatabiriwe. Ni nani anafanya mimi nikifanya biashara inaanguka?
Who is destructing all my businesses to collapse?
Ni mchawi gani huyu?
Which sorcerer is this?
Basi waweza kuwa na mchawi kweli basi.
So you may be here a real sorcerer.
Haleluya.
Hallelujah.
Umurogi mwenyewe kabisa.
A sorcerer indeed.
Maana huna amani na amani ya mwingine.
Because you don't have peace with somebody getting peace.
Hata ana mema, ana uzima wa mtaka awe mgonjwa,
He has good things with him. He's well, but you wish him to be unwell.
hata age.
And even pass on.
Basi wewe ni mchawi mkubwa.
So you must be a very great sorcerer.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema wachawi hapa.
That's why it says sorcerers.
Wewe unafikiri ni watu wa mitishamba wapi?
You think these are people with charms. No.
Huo ndio uchawi mkubwa.
That is the great sorcery.
Ukiwa na roho kama hiyo, wewe ni mchawi mbele za Mungu.
If you have such a spirit, you are a sorcerer before God.
Ndio utaona amani huna na uzima kamili huna.
That's why you don't have the peace and the wellness in you.
Na mambo yako unaomba lakini hayatafaulu.
All you pray, nothing will have happen positively.
Mke lakini mume unawaza hata sijui huyo ataaga lini.
A woman, but to think of your husband dying, I don't know.
Maana ananifaa nini basi hapa?
Because how does it benefit me?
Kama vile kisuruali cha mtoto ni mwenyewe nitafute.
If I'm the one to seek for the pants for the children here.
Muuaji, mchawi.
A killer and a murderer, sorcerer you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tabu za wanadamu si bure, kwa sababu wako mbali na Mungu.
That's why problems in men are not in vain. It's because they are very far from God.
Lakini ukiwapita kuimba,
But you give them singing,
ataimba kutoka asubuhi mpaka jioni.
they'll sing from morning to evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Sadaka hiyo ni rahisi kuitoa hiyo.
It's very easy to offer that sacrifice.
Na kumbe uchawi uko hapo ndani.
Yet the sorcery in them, no loving each other in them.
Hakuna kupendana. Ndio utaona wanaomba mengi hata kwa kufunga saumu ndefu, lakini wanashangaa kwa nini Mungu asikie.
That's why you see they are praying for a lot. And even lengthy fasting. But they're surprised God is not responding.
Mwisho wanaishia kudanganywa.
Later on, they'll be lied to.
Wanaishia kudanganywa. Na hilo Biblia analisoma hilo.
They'll be lied to in the Bible they are read.
Tena hata kupambanua hata pambanua.
And they won't even discern.
Kwa sababu wamekuwa adui wa Mungu, hata akili zitapumbaa.
Because they are enemies to God, even the understanding will be premature.
Mwingine atakuja na Biblia hili, tena atakwambia hapa nyumbani kwako kuna uchawi ulizikwa, tena watamwamini, tena watasema tutakujaomba kwa mji wako, tutatoa uchawi wote ambao unakufanya wewe mgonjwa.
One will use the Bible here and tell you in your home there's something hidden, and whatever you say, they'll say, we'll come and pray in your home and root out all the sorcery.
Basi
What is it?
wako
They are there.
na utawasikiza, maana uko mbali na Mungu utafanyaje?
And you listen to them because you are very far from God. What will you do?
Kwamba kimtesa mwanadamu ni dhambi zake, hata ufahamu hutauona.
What afflicts a human being is his own sins. You won't even discern that.
Utapewa kutaka rahisi.
You'll be given to seek for cheap and easy way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umeacha la Mungu.
Because you've forsaken the word of God.
Ndio baba akafunuliwa siri hii kubwa sana.
That's why our founder father was given this revelation.
Kwa hivyo waweza kuwa humu na mchawi mkubwa.
So you may be here, yet a great sorcerer.
Sasa washangaa na uzima mimi sina, kwa nini?
So you're surprised what's not happening.
Na mbona na bidii kufanya kazi ile na ile sifanikiwi, kwa nini?
And why am I so diligent to work around here?
Mbona uonapo mwingine ana mema hufurahii?
When you see someone with good things, you're not happy with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
tuna mengi ya kujifunza.
we have a lot to learn.
Hatukuanza hivyo, tulianza na upendo mwingi sana.
We never started that way. We started with a lot of love.
Ndio yatupasa kila mmoja aangalie nilisikiaje na nilipokeaje,
That's why we ought, everybody of us, to look very well. How did I hear? And how did I receive?
atengeneze maneno yaliyosalia.
Let him amend the remaining stuff.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki imekuja ili umshinde shetani.
Tribulation coming unto you for you to overcome the devil.
Uliona kufaulu, uliongozwaje?
You saw success. How are you led?
Kumbuka, hata dhiki hii imekuja, sijaona kuokoka.
Remember, for this tribulation coming to me, haven't I seen salvation somewhere?
Niliona kuokoka, niliamini lipi la Mungu?
I saw salvation somewhere. Which word of God did I believe in?
Nilipokeaje la Mungu?
How did I receive the word of God?
Kumbuka huko.
Remember that.
Na kinasema chuo hivi katika Waebrania, wakumbukeni waliowaongoza na walioambiwa maneno ya Mungu.
And the Bible says so in Hebrews. Remember them who led you and those who told you the words of God.
Igeni imani yao, igeni imani yao, igeni imani yao.
Emulate their faith. Emulate their faith. Emulate their faith.
Kumbukeni mliongozwaje,
Remember, how were you led?
igeni.
Emulate.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and even forever and evermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Petro na Yohana wakamshinda shetani.
That's why Peter and John overcame the devil.
Ndio nilikwambia jana, hata kiti cha enzi kikawa nyumbani kwako,
I told you yesterday, even if you have the throne in your home, because you've repented everything, you are doing the will of God.
maana umetubu yote, watenda mapenzi ya Mungu. Tena ujue pamoja na haki yako hiyo, pamoja na utakatifu wako huo, vita vitakuja siku moja.
Again, you should know with your right, together with your holiness, battles will come one day.
Lakini ili umshinde shetani, uwe mwenye kukumbuka.
But for you to overcome the devil, be one who remembers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Petro na Yohana siku moja
Peter and John one day,
wakaambiwa, ninyi hawa watu hawa tuwatishe ili wasiseme tena kwa jina hili, wasihubiri kwa jina hili,
they were told, you people, we threatened them not to proclaim the name of Jesus anymore because they've uplifted
maana wameinua mtu aliyekuwa amepooza miaka 40 yuko pale mlangoni akiomba sadaka tangu kuzaliwa, akiomba sadaka pale mlango wa kanisa,
one who had paralyzed for 40 years at the doorstep from the time he was born, begging for alms at the door of the church,
mlango wa kanisa ambao ulikuwa mzuri kupita milango yote,
the church door which was so beautiful more than all the doors,
kuonyesha wote walikuwa wakitaka kuingia na mlango huo.
showing all wanted to get in through that door.
Hiyo kanisa ilikuwa na milango mingi, lakini kulikuwa na mlango mmoja ni mzuri sana, hata unaitwa mlango mzuri.
That church had so many doors, but we had one more beautiful door.
Hauingii wale wasiofanikiwa, unaingia wale wadosi wadosi.
Only those who are rich are the ones who are passing through that gate,
Maana wanajiona kustahili, hawawezi kuingia na mlango ule.
because they feel deserving that they can't get through.
Maana watu wa mlango wenyewe ukiangalia unaokoka tayari, maana umepambwa dhahabu na kila kitu.
Because when you look at the door itself, it was so colorful. So colorful with gold and everything nice.
Sasa wewe uingie na mlango dhaifu dhaifu,
So you come in through just a poor door.
naye akawa anawekwa kwa mlango ule mzuri ule, maana wale wenye fedha na dhahabu wanapita mlango huo.
And he was kept in the beautiful door because the rich people were passing by that gate.
Labda pengine ile hekalu ilikuwa na milango la watu wenye madaraka tofauti tofauti.
Maybe the temple had categories of doors.
Ule ni mlango wa watu wenye madaraka haya, na huu ni mlango wa wamama, na ule ni mlango wa ndugu wasio na cheo.
This is a door for people in this category. This is a door for women. And this is a door for brethren.
Lakini kulikuwa na mlango mmoja ambao ni wa wale wenye fedha na dhahabu nononono, hata unaitwa mzuri.
We had one door for those who own all the gold and call a beautiful door.
Maana tukisoma chuo inasema huo mlango ndio ulikuwa unaitwa mzuri, si hilo kanisa.
Because when you read the Bible, it says the door was called beautiful.
Huo mlango wenyewe huu ndio unaitwa mlango mzuri, naye akawa anawekwa pale.
The door itself was called a beautiful door. And he was made to sit down there.
Sasa alipoona Petro na Yohana wanapita wanakuja, akajua basi, maana kila apitaye hapa hakosi dhahabu, hakosi fedha, kwa hivyo hao watanipa.
When he saw Peter and John passing by, he knew that is it. Because everybody passing here, he doesn't miss some money or silver. So they must give me something.
Kumbe hao wanapita wale hawana kitu.
Yet they were passing by, not having anything.
Walichonacho ni uwezo wa Yesu wa kuokoa mtu ambao umezidi dhahabu, umezidi fedha.
What they had is the power of Jesus to save. That is more than gold and all the silver.
Somee Matendo 4 mlango.
Read for us Acts 4.
Walicho nacho ni kikubwa kuliko fedha na dhahabu, maana amezipewa miaka yote hazimponyi uwete.
What they had was so great more than the silver and gold. Because he was given all the years, they could not heal him.
Petro akasema sisi hatuna fedha wala dhahabu, fedha wala dhahabu hatuna, tulicho nacho tutakupa.
Peter said, we don't have the silver gold. We don't have the silver or gold. What we have will grant unto you.
Tutazame sisi, tutazame mfuko yetu.
Behold upon us. Don't behold our pockets.
Haleluya!
Hallelujah.
Naye akajaliwa kuwatazama.
And he was enabled to obey that.
Wakamwambia fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho tutakupa, lakini si fedha wala si dhahabu.
They told him, we don't have the silver gold. What we have will give unto you, but not silver or gold.
Sasa ni kipi?
So what is it? What else?
Kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus,
simama na utembee.
stand up and walk.
Miguu ikaingia nguvu.
Then he was recovered from there.
Na yeye alikuwa anajua mimi ni basi, maana wote wapitao hapa walichonacho ni fedha na dhahabu,
And he knew that was the end of him. Because all passing by that, what they had is silver and gold.
na kumbe kupona anataka,
Yet he wanted the healing too.
lakini nani atamponya?
But who will heal him?
Haleluya!
Hallelujah.
Kila wapitao mlango ule ni wenye fedha na dhahabu, lakini hapa kukaja Petro na Yohana, elimu hawana, maarifa hawana, lakini walichonacho ni kikubwa,
Everyone passing by that door, but Peter and John came. They never had the knowledge. They never had the prudence. But what they had was so much great.
ni Yesu Mnazareti.
Jesus, the Nazarite.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo 4 kuanzia 13 uteremke hapo chini.
Read for us 4 Acts from 13.
Matendo.
Acts.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana Na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamwamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanyika nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Now, when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus. And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, What shall we do to this man? For that indeed a notable miracle hath been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Petro na Yohana hawana elimu yoyote ile.
Peter and John, not knowledgeable,
Wamefanya hili kuinua kiwete huyu
they did this to uplift this crippled person here
aliyekuwa akiwekwa katika mlango wa kanisa.
who was kept at the church door.
Kama nilivyokuambia, mlango unaitwa mzuri.
As I told you, the door called Beautiful.
Sasa watu wakashangaa na Petro
So people were surprised with Peter and John here.
na Yohana huyu walilolifanya
What they did,
kuombea huyu mtu hata kusimama ni jambo ambalo linatazamiwa watu wenye ujuzi na elimu
praying for this man to stand up. Something expected from knowledgeable and people who went overseas
walioenda ng'ambo kusomea Biblia, lakini hapa yanafanywa na watu wasio na elimu.
to school for the Bible theology. But it's done by people who are not knowledgeable here.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana walikuwa pamoja na Yesu.
Because they were together with Jesus.
Neno kuwa pamoja na Yesu.
The word being with Jesus.
Neno kuwa pamoja na Yesu.
The word being together with Jesus.
Uliona ujasiri wa kupona kule na kuokoka na yale na kuona baraka zile,
You saw the boldness in your blessings and healing
maana ulikuwa pamoja na Yesu.
because you're together with Jesus.
Maana yake ulikuwa kutenda mapenzi ya Mungu.
The meaning is used to do the will of God.
Anapokuagiza nitolee hivi, unatoa.
Whenever I commanded to you, give unto me this thing, you are bold to have the blessings and the peace in you.
Ndio ukawa na ujasiri wa kuwa na baraka zile na amani ile. Haleluya.
Hallelujah.
Leo uoga umeingia na hofu na wasiwasi.
Today, fear has come unto you, worries and anxiety.
Ukiona Mkristo ujasiri umemuondokea,
When you see a Christian, the boldness has gone away.
hata yale alikuwa anayaamini leo yanamtia hofu, maana hayuko pamoja na Yesu, umemwacha.
What you used to believe today, you're worried. It means you're no longer together with Jesus. You've forsaken him.
Haleluya.
Hallelujah.
Umerudia chuki, umerudia uongo, umerudia fitina, umerudia manunguniko.
You've gone back to hatred. You've gone back to lies. You've gone back to discord. You've gone back to murmuring.
Na Yesu alisema, ndugu, msinungunikiane msije mkahukumiwa.
And Jesus said, don't murmur against each other, lest you're condemned.
Uko mbali na yeye,
You are very far from him.
ndio maana ujasiri hakuna.
That's why there's no boldness anymore in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujasiri hakuna tena.
The resilience is no more in you.
Ujasiri wa kuendelea kuona baraka hamna tena.
The boldness to continue seeing the blessings is no more there.
Maana uliona ujasiri huo wa kuona kufanikiwa kwa njia zako, maana ulikuwa unatii la Mungu.
Because you had the boldness and prosperity in your ways because you used to obey that of God.
Anapokuambia nitolee zaka hivi, shukurani hivi, unatenda.
When he used to command you, you used to execute.
Leo ujasiri huo hauko tena wa kuona baraka zile na zile na zile.
Today the boldness is no more there. To see the blessings around you.
Hata leo wafanya kweli, watumika kweli, lakini ni kule kuitimiza sheria.
Today you are serving well, but just fulfilling law.
Maana bila kufanya hivyo utakuwa si mwongofu.
Because if I don't do so, I won't be counted among.
Lakini ndani ya moyo
But in your heart, you are not together with the Lord Jesus.
uko pamoja na Bwana Yesu. Huna ile furaha ya kwanza, huna ile amani ya kwanza, huna ile hiari ya kwanza,
You don't have the first gladness. You don't have the first peace. You don't have the first willingness.
ndio uko pamoja na yeye.
That's why you're not together with him anymore.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona ujasiri
That's why you'll see the boldness
wa kuona mema yale na baraka zile na baraka zile, maana uko pamoja na Bwana Yesu.
to see the blessings and the good things around is normal. Because you're not together with him.
Waweza chukia, waweza laumu, waweza nungunika, waweza kaa vikao vya manunguniko, waweza kaa vikao vya chuki, waweza kaa.
You can hate, you can blame, you can murmur, you can join gossiping clubs, you can sit in the hatred clubs.
Ndio ujasiri hamna.
That's why no more boldness in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Uko vikao vya kuchukia mkeo,
You are in the councils of hating your wife.
hata hufanani, lakini hapa moyoni
You don't look so bad in your heart.
una vita.
You have the fight in you.
Uko vikao hivi,
You are in these clubs.
utaona ujasiri huna.
You'll see the boldness is no more in you.
Lakini walikuwa na ujasiri, wakashangaa hawa watu ujasiri huu si bure.
But they were bold. They marveled, this not in vain.
Walikuwa pamoja na Yesu.
They must be together with Jesus at first.
Amen.
Amen.
Kwa pamoja na Yesu.
They must have been together with Jesus.
Kwa pamoja na Yesu.
They were together with Jesus.
Mtu ambaye hata alipotukanwa hakutukana mtu.
One whom, when he was reviled, he never reviled back.
Alipotishwa hakutisha mtu.
When he was afflicted, he never scared anyone.
Alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
He dedicated to the righteous judge.
Hawa nao hawatishi mtu hata wakamtukana.
Them too, they never scared anyone around.
Hata wakatukana hawatishi mtu hata.
However, they were insulted, they never scared anybody.
Hawaregeshi matukano.
They never insulted back.
Wana la Mungu kusamehe.
They heard the word of God pardoning.
Wana la Mungu kuachilia.
They heard the word of God forgiving.
Wana la Yesu kuwa na amani na watu wote.
They heard the word of Jesus having peace with everybody.
Wana la Yesu kupenda ndugu.
They heard the word of Jesus loving brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako pamoja na Yesu.
They were together with Jesus.
Utaona wana ujasiri
You will see them so resilient.
hata wajapochelewa mema, lakini wameomba.
Though they are late, but they've prayed.
Wana roho ya kungojea Bwana, maana wanatumaini.
They have the spirit to be patient and wait for the Lord. Because they had the hope.
Tumaini huleta subira.
Hope brings patience.
Tumaini linangoja.
Trust is patient.
Lakini ukiona ujasiri wa kungoja hamna.
But you'll see you are not bold to wait.
Ndio Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
That's why Paul says, there's no judgment upon those who are in Christ Jesus.
Hukumu ya adhabu iko wapi?
The judgment to come from where?
Umeomba una wasiwasi, je, nitapata?
You pray worried, I don't know whether I'll receive or not.
Hapana. Mbona huna ujasiri?
Why are you not strong?
Uko mbali na yeye Mwokozi.
You must be far from the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema hawa tuwatishe.
That's why they said, let's scare them and threaten them.
Hawa tuwatishe.
Let's threaten these people.
Ndio hata ukaona muujiza namna gani, hata ukaona ishara namna gani, hata Mungu akafanya makao ndani yako uone ishara hizi na hizi na hizi, kuna siku matisho yatakuja.
However you see a miracle, however you see the signs with you, however God dwells in you and perform miracles, there's a day threats will come unto you.
Shetani huwa anawaza, nitamzimaje ndugu yule na dada yule, maana yeye hapendi mwanadamu atukuze Mungu.
Normally the devil thinks deeper. How will I silence this brother or this sister? Because for him, he doesn't love a human being to glorify God.
Ndio hata ukaungama laana zote,
However you confess all the curses, still again, the battles will come one day.
bado tena vita vitakuja siku moja. Wakasema hapana, tuwatishe wasiendelee tena kunena kwa jina hili, wasiendelee kuhubiri kwa jina hili, wasiendelee kufanya muujiza kwa jina hili, wasiendelee kukiri Yesu ni Bwana.
They said, no, let's threaten them not to proclaim a name again in this name, not to minister again in this name, not to perform miracles in this name again, not to continue confessing Jesus is the Lord.
Pamoja na matisho yote na kuwafunga kote, Petro akasema
Together with all the threats and binding them, Peter said,
sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyasikia na kuyaona.
for us, we can't stop talking what we heard and saw.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo twajifunza hapa kwamba hata ujapokuwa na ujasiri wa kufanya ishara, wa kuomba na kuona mema, hata ujapofikia mema, ujapoongozwa uone uzima, uone baraka, tena ujue vita vitakuja siku.
So, we learn that however you're bold to perform signs and pray, seeing good things in you, however you get to good things, let then you see the wellness and see blessings. Again, you should know battles will come one day.
Lakini ili ujaliwe kuwa na ujasiri
But for you to be able to be resilient,
uliyoyaona na kuyasikia, neno kukumbuka huo.
what you saw and heard, the word remembering.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema sisi tuliyoyasikia na kuyaona, hata yakatufanya tukaona muujiza,
They said, for us, what we heard and what we saw made us saw miracles.
Yale tuliyofundishwa na kuyasikia na kuyaona ambayo alitufanya tuwe na ujasiri huu, hatuwezi kuyaacha kuyanena.
What you were taught and heard and seeing them that made us to have this boldness, we can't forsake speaking them.
Tuyasahau, hata tuogope matisho yenu, hiyo haiwezekani.
We forget them and fear your threats. That is impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona hata katika upungufu utaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu.
That's what you'll see in shortages. You will continue being faithful to God.
Hata ndugu wakukwaze, utaendelea kupenda, maana unakumbuka.
However one will offend you, you'll continue loving. Because you remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nipate amani ile, nilifundishwa kusamehe na kuachilia.
Till I got that peace, I was taught to forgive and pardon.
Leo ndugu huyu anataka nirudi kule tena kwa chuki na manunguniko.
Today, this brother wants to take me back to hatred and murmuring. No, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuna mengi ya kukumbushana.
So, we have a lot to remind ourselves.
Tumeyafundishwa haya, si kwamba tujayafundishwa.
We've been told, it doesn't mean you are not taught.
Ndio mimi naita tunapokuja pamoja twaja kukumbushana.
That's why I call it when you come together, we come to remind ourselves.
Twaja kukumbushana.
We come to remind ourselves.
Kwa hivyo silaha kubwa wokovuni, ujaliwe saa yote kukumbuka uliona nini, ulisikia.
So, the greatest weapon in salvation, be enabled every time to remember what you heard and saw.
Leo mema hakuna.
Today, nothing good with it.
Hakuna siku uliona wema.
Haven't you seen anything good one day?
Uliaminishwaje?
How are you meant to believe?
Ulisikiaje?
How did you hearken?
Uliona nini?
What did you see?
Hujaona mwingine akisumbua kama wewe na akaokoka?
Haven't you seen one suffering like you, then he was saved after?
Aliaminije?
How did he believe?
Alishuhudia?
He testified.
Alifunguliwa? Alifundishwaje?
He was delivered. How was he taught?
Ndio nikawaambia wahubiri, ushuhuda makanisani, ushuhuda.
That's why I told the preachers,
Watu wengi wameona ishara kwa Mungu wetu wa mwanzilishi.
testimonies in churches. So many people have seen miracles and signs in our God.
Mambo hayo yashuhudiwe makanisani.
These issues to be testified in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifa zimeisha, hujaanza kuhubiri, angawa wawili watatu washuhudie, si watu.
No more praise before you preach. At least two or three to testify before this.
Wanalenga yale walioyasikia na
They only target on what they saw.
yanatia nguvu. Mwingine yuko pale,
They strengthen someone in church.
shetani anamwambia wewe uliingia hapa, ni nani mwenye tabu kama yako?
The devil tells them, you go to this who has similar problems like you.
Lakini dada pale yuko aliona muujiza.
But there's a sister here who saw a miracle.
Ndio kwa sababu tumesahaulishwa kuona hayo,
Now, because we've met to forget all this,
tunashangaza Mungu.
we are surprising God.
Leo shida ndogo imekuja, umejaa wasiwasi, maana hukumbuki, na kuna makuu Mungu alikuokoa nayo.
Today, a petty problem you're worried because you don't remember. And there are exploits and great things.
Ndio nikakwambia jana, ili hata uwe thabiti katika maombi yoyote yale,
That's what I told you yesterday. For you to be so firm in prayers,
unapoomba ombi lolote lile na unatazama ukuu wa Mungu aliyoutenda mahali, na unamwambia shetani, Mungu aliyefanya pale na kuinua yule na kuponya dada yule na kuniokoa siku ile, hata sasa ataniokoa.
whenever you make any prayer with it, and you behold the greatness of God, and you tell the devil, God, who did in this area, and uplifted this person, and heal this sister, and save me that day. Even today he'll save me.
Shetani, toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, get out of my sight.
Hata Mungu naye akikuona waomba, lakini wamtambua ni mkuu, maana waukumbuka ukuu wake, atafanya, atafanya, atafanya.
God to see you. You pray, but exalting him, because you remember his greatness. He'll lose something.
Kwa nini asifanye?
He'll lose something.
Haleluya. Waomba kweli, lakini Mungu anakuona waukumbuka ukuu wake, ukuu wake wakimfufua Lazaro siku ya ile.
Hallelujah. You pray, but God sees you. You remember his greatness. His greatness to raise Lazarus from the grave.
Na Lazaro basi siku hizo sisi hatukumuona.
And Lazarus in those days, we never saw him.
Je, hata enzi hii hujasikia mwingine amepona?
What about this era? Haven't you heard this century right now?
Karne hii, saa hii, karne hii. Ndio maana ushuhuda ni kitu muhimu sana.
That's why testimonies are very important.
Lakini hayo wayasikia wayaacha.
But to hear that and leave it right there, it's a very great weapon.
Ni silaha kubwa sana sana. Hata wamuita Bwana Yesu akuokoe, nasema Mungu yule yule aliyefufua Rimba, asma chronic, hata amechukuliwa ni kama ameenda kabisa kifoni, tena akafufuka.
You call Jesus to save you. You say the same God who raised Rimba, very serious asthma. He was totally taken to the end. Again, he resurrected.
Mungu wewe uliyefufua yeye, mimi nakuita kwa jina la Yesu, nisamehe kama ulivyosamehe ndugu yule, maana wewe ndiwe tumaini langu.
God who raised him, Rimba, I call upon you in the name of Jesus. Forgive me as you forgave that brother, because you are the one I hope in.
Mungu na anaona unamuinua ukuu wake, anakuokoa, anakuokoa.
And he sees you uplifting his greatness. He'll save you.
Lakini hayo hamuyakumbuki.
But you don't remember all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe watu wakumbuka.
Be people who remember.
Unamwomba Mungu, wewe uliyeponya mwana yule ameoza matumbo, lakini wazazi wale wakarudi kukutumaini wewe kule Likoni, hata amepimwa matumbo ni meusi.
You pray to God. You healed that child. The intestines were rotten. But the parents hoped in you. From Likoni, he was examined. The intestines were dark.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mzazi yule wa kiume
And the father
naye ni muuguzi pia,
was a nurse.
lakini akili zimefika mwisho, wakamgeukia
But the understanding got to the end. They returned to God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walipomgeukia yeye, walipopiga simu, mama analia hii.
And when they turned to him, they called. The wife was crying and crying.
Namwambia nyamaza, unalia nini?
I told her, be quiet. Why are you crying for?
Mwanangu amepimwa, ameambiwa matumbo yameoza.
My child has been examined, the intestines are rotten.
Hii. Sasa walia, nikusaidie kulia.
So, should I help you to cry for?
Kulia maana yake huna tumaini.
Crying means you don't trust anymore.
Sasa Mungu akikuona waomba huku unalia, umejaa wasiwasi.
Now God got to see you praying, crying, and worrying.
Najua huyu mtu haniamini.
He knows very well you don't trust in him.
Haniamini.
He doesn't believe in me.
Hana ujasiri maana
He is not bold because he doesn't believe in me.
namwambia nyamaza.
I tell her, be quiet.
Hatuwezi kuomba huku umejaa unalia kilio.
We can't pray yet you're crying and shedding tears.
Mungu hawezi fanya kazi.
God can't perform any work here.
Akanyamaza.
Then she was quiet.
Sasa wataka tufanyeje?
Now what should we do then?
Wataka uombe, maana kesho ni operation.
I want you to pray. Because tomorrow the child will be operated.
Mwana mdogo wa miaka 2 operation.
2 years old operation.
Hata kisu kitaingia wapi?
Where will you operate in the body?
Sasa haya tuombe.
Now then, fine, let's pray.
Haya nyamaza sasa.
Be quiet then.
Huwezi kumuomba Mungu huko unalia.
You can't pray to God crying at the same time.
Kilio maana yake ni huna tumaini.
Crying means you don't hope in him.
Umejaa wasiwasi.
You are full of worries.
Unamwomba mtu ambaye humwamini, sijui atanipa we.
You pray to one you are guessing and doubting.
Anatakana umuombe huku unamuona ni mkuu.
You ought to pray very firm.
Nikamwambia yafunga macho.
I told her, you close your eyes.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jakobo, Mungu wa baba yetu missionary, uliyefufua Lazaro kutoka kaburini.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder, father missionary, who raised Lazarus from the grave.
Na wacha Lazaro, hata mimi nami ulinifufua kutoka asma kuu.
Not only Lazarus, I too, you raised me from serious asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazaro yule alikuwa ameoza.
Lazarus had decayed.
Huyu mwana bado yuko hai huyu.
The child is still living here.
Ni matumbo yameoza tu.
The intestines are rotten fine.
Rehema zako zishuke.
Your mercy to descend.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unaomba huku unaona ukuu wa Mungu.
You pray at a time, you see the mightiness of God.
Mungu uliyefanya pale kwa ndugu yule.
God, for you who worked with this brother,
Si lazima uwe umefanyiwa wewe.
not a must for you to have heard of the experience.
Oh.
Okay?
Haya.
Right.
Asubuhi yake sasa ni kwenda, madaktari wamekuja tena sasa.
The following morning now, the doctors came again,
Ni kupima tena ili wathibitishe kweli kuoza kule, waone kuoza kumeendelea kumefika kiasi gani, digrii ngapi.
examining again to prove the rotting in the stomach, to see the level of the rotting in the intestines.
Walipoweka tena kipimo chao, ni nini?
When they examine again, what is the change?
Njoo uone na wewe.
Come and see the results here, right?
Kuna mtu wa nne kumekuwa kweupe.
There's a fourth person who has come in here.
Wakaendelea kuangalia tena, hebu angalia.
They examine more.
Mr. Johanna, come here.
Must Mr. John come here?
Ule weusi waona weusi, Naona walitupa watatu lakini wako wanne.
Do you see the darkness? No. I see they were casted three, now they are four in the furnace.
Oh. Wakaona mtu wa nne amekuja.
They saw the fourth person in.
Wakaenda kwa yule mkuu ambaye yeye sasa ndiye mwisho.
They went to the senior doctor. Now he was the one to rule.
Ehe, mumeona nini?
What have you seen there?
Sasa mbona mnachelewesha kumleta kwa theater? Wasema hapana.
Why are you led to bring him to the theater?
Tunaona kitu hatujaona.
They said we see something different here.
Yale ya jana hatuyaoni.
We no longer see what we saw yesterday.
Mleteni huko.
Now bring the child here.
Muende kwa ile kipimo cha mwisho kabisa.
Go for the final examination.
Sijui wanakiita ultrasound, sijui wanahitaji.
I don't know how do they call it. Okay?
Walipoenda kwa scanning ile ya mwisho,
When they went for their final scanning, no, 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 no.
hapa si vile vya jana.
It's not what we saw yesterday.
Haya, baba naye akaja naye.
Now the father too came.
Maana yale ya jana aliyaona, alipotoka kazini naye akaja sasa.
Because he saw what happened yesterday. From work he came.
Hata wale ni wataalamu wenzake.
They were experts like him.
Hapa kuna kitu kimefanyika.
Something has happened here.
Amen.
Amen.
Sasa hapa ni kwenda nyumbani.
Now then, so we ought to go home.
Tutakacho ni uponyaji na umefanyika.
What we needed is healing. It has been done already.
Tupeleke theater ya kazi gani na matumbo yamekuwa meupe sasa.
To the theater again for what? The intestines are okay from here.
Mpaka kesho Bwana amepona.
Even to the future, the child is okay.
Mungu anayafanya haya kwa nini?
God is doing this why?
Tujue Mungu wetu bado yuko pamoja na sisi.
That we know our God is still together with us.
Pamoja na sisi.
He is still together with us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wako huko Likoni na walikuja hapa wakashuhudia na makaratasi yote hapa.
They are there in Likoni, and they came and testified right here. All the papers they had from the hospital.
Kwa nini haya yanafanyika?
Why is this happening?
Ili tuwe na silaha ya kumpingia shetani.
That we have a weapon to resist the devil with.
Tuombapo uwe na uthabiti.
Whenever we pray, be very firm.
Unamuomba
You pray to him,
ukimuonyesha shetani ukuu wa Mungu aliyefanya pale, ndiye huyo unayemwomba na unayemwabudu.
showing the devil the mightiness of God That is the one I worship and adore him.
Na Mungu naye akiona unamwomba huku unatambua uwezo wake aliofanya kule na kule na kule, anajua huyu ananitumaini, ananiamini, anafurahi, anasema asante sana, unanitambua kwamba mimi ni mkuu na uwezo wangu ni mkubwa.
And God to see, praying and recognizing his greatness that he did in some areas, he knows you hope and trust in him. He is very much happy and say thank you. So you acknowledge my mightiness.
Anakuja haraka na ambulance yako.
He'll come quickly with his ambulance and treat him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waomba tu, bwana pastor amesema niende nikaombe, tuombe, lakini huna lolote unaloonyesha shetani uwezo wa Mungu uko wapi, wala Mungu haoni unakumbuka ukuu wake.
But the preacher just said, I go and pray. But you've nothing proving to the devil. Neither does God see you remembering his greatness.
Hata kama si kwamba wewe uliyefanyiwa, lakini uliona, ulisikia mwingine aliokoka.
Even if it was not done to you, but to someone else, you had one being saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Si Mungu naye anashangaa, mtu huyu mwenye shaka na hofu, basi sasa anaomba huko anashaka, aniamini, hana tumaini na mimi.
Now God is shocked with you again. One who is doubtful and worried here. It's okay, praying but doubtful. He doesn't believe in me. He doesn't trust in me.
Kwa hivyo muwe watu wakumbukao.
So be people who remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tutaenda kumuomba Mungu.
That's why we'll go and pray to God.
Hata ili pia tuliombee,
We pray for this matter too.
maana wasiwasi umejaa duniani.
Because there are worries in the world.
Kweli leo hali ya maisha si ile, kuna ugumu wa maisha kwa hali ya uchumi.
Today, the cost of life is so high. There's some difficulties in the economy.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hii ni hali inapita,
But these are condition passing.
ni hali ya pita hii, ni hali hii ya pita hii.
These are condition passing by. These are condition passing by.
Si kwamba itadumu katika maisha yetu, si kwamba itadumu duniani, si kwamba itadumu katika taifa.
It doesn't mean it will stay forever in life. It doesn't mean it will be permanent. It doesn't mean it will be permanent in the country.
Ni hali inapita.
This is a state passing by.
Kesho Mungu atatupa maisha ya amani.
Tomorrow, God will give us a peaceful life.
Ugumu huu wa maisha utaondoka, maana Mungu atainua uchumi wetu na shilingi yetu itapanda kesho.
The difficulty in life will go away. God will boost our economy, and our currency will be high tomorrow.
Kama rais anavyokuwa na bidii, tunaamini uchumi utapanda, shilingi itarudi kuwa na thamani.
As the president is so hardworking, we believe the economy will be high, the currency will be precious.
Haleluya. Hali hii tutakuja isahau hii.
Hallelujah. We'll forget this state one day.
Uone kesho mafuta yameteremka, yamerudi yale ya kila mmoja anaweza.
Tomorrow we'll see the oil coming down, that everybody is affordable to buy.
Sababu ni hali ya pita hii.
This is a state passing by.
Tunapitisha kwa ili tujue duniani dhiki iko.
We are meant to experience this knowing that whoever will persevere and not to commit God's sin,
Atakayevumilia na asimtende Mungu dhambi, kudhulumu mwingine kwa sababu amepungukiwa, tutavuka kesho.
oppressing someone else because it's lacking somewhere, will cross over tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuende magotini kumuomba Mungu wetu.
So when we go down kneeling and
Barua ziko hapa, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
the prayer request here, God to fulfill their heart desires.
Wameleta barua zao wakiwa wanatumaini kwamba tukiomba Bwana atafanya na atafanya na atafanya.
They brought their prayer request believing that when you pray, the Lord will do something. And he'll do it truly. He will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja amepiga, ndugu mmoja amepiga, ni mhubiri yuko huko, mke wangu huko.
One preacher called. My wife, wherever she is,
Anamkunga mama.
there's a midwife.
Mama na uko naye mkunga na mama anasema mtoto anakuja na miguu.
There's a midwife there saying, the child is coming backwards.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuja na miguu.
Coming backwards, okay?
Kwa hivyo mkumbuke kwa maombi.
So remember her in prayers.
Mwambie atageuka tu.
I told him the child will just turn.
Saa ya kuwa atoke bado.
The hour is not yet due.
Lakini saa ikifika, baada ya nusu saa mama naye anapiga simu.
But once the hour is due, after 30 minutes, the mother was calling.
Mkaza mwanangu hapa ni miguu ndio yaonekana ndio.
Now the legs are said.
Maana anakuja na miguu.
The child is coming backwards.
Tuombee, tuombee, tuombee.
Pray for us and pray for us.
Oh, haya tufunge macho.
Okay. Now let's close our eyes.
Tukaomba.
We pray together.
Haya
The calmness was there.
kanyamaza.
It was quiet.
Kwaenda kuchani, pastor anapiga simu.
Now when it was done, the preacher was calling.
Nikaishika haraka ndio huyo.
I received the call.
Haya, anasema tunashukuru Mungu.
Okay then. He says, you are so grateful to God.
Dada amejifungua salama kwa amani, kwa amani.
My wife has given birth safely and in peacefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba amejifungua salama salimini.
She has given birth peacefully, very safe and safely.
Oh, haya, asante sana.
Okay, now thank you.
Tukuza Mungu wa kazi.
Glorify God of the founder. God who works.
Amen.
Amen.
Basi yanafanyika hayo ili tuwe thabiti, thabiti ya imani.
That is it. That is happening. That you may be firm, very firm.
Mungu awatimizie haja zao hawa na wale wote.
God to fulfill their heart desires for those who brought their prayer request.
Tena Mungu awajalie Wakristo wapewe kukumbuka, wamesahaulishwa na shetani walioyaona.
Again, God, to enable Christians, be given to remember. They've been made to forget what they saw by the devil.
Leo ni wasiwasi, wanatumikia Mungu wasiwasi, hawaoni kufaulu.
Today it's worries. They are serving God worriedly. They don't feel they'll succeed.
Mungu awape kukumbuka, tangu mkubwa hata mdogo, wapewe tumaini kwa Mungu.
God to give them to remember, from young to the old, to be given the hope in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupewe kukumbuka kila mmoja
Let's be given to remember everybody.
apewe kukumbuka tulioyaona na kuyasikia.
To be given to remember what we saw and heard.
Tena Mungu wetu atuokoe na kila lisilofaa, kila lisilofaa katikati ya maisha yetu, katika taifa zote duniani, kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nalo, kila lisilofaa Mungu atuokoe nalo.
Again, our God, to save us from all not worthy. All not worthy in the midst of our lives, in our country, all the nations on earth. All not worthy, God to save us. All not worthy, God to save us.
Tena tuanze tayari kuombea Pasaka.
We start praying for Easter right now.
Mungu akatupe Pasaka ya amani,
God to give us a peaceful Easter crusade and save us from all not worthy.
tuokoe na kila lisilo la kufaa. Na wewe huone, lakini tuokolewa na mengi yasiyofaa.
You don't see, but we are saved from a lot.
Ndio maana Mungu akatupa mkutano wa amani kwa maombi haya.
That's why God gave us a peaceful crusade by the prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama una lako litie hapo ndani, na Mungu atafanya kazi.
If you have your own to include in the prayer, and God of the founder shall do the work.
Waomba tupige magoti tumuombe Mungu.
We kneel down and pray to God.
Wewe ni Bwana Mungu, njia za kutenda umedhihirika kwetu Baba kwa ufunuo wako, kwa mafunuo uliyompa baba yetu Musa. Umedhihirika kwetu Baba kwa mafunuo. Lakini angalia Bwana, kwamba wengi wamesahau, ndio maana hofu, wasiwasi, woga mwingi. Thabiti kwa imani. Wajalie Baba watu wako kukumbuka tangu mdogo wanapokuona kila mmoja apewe kukumbuka ukuu wako aliyoyaona aliyosikia. Kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, jalie kila mmoja kila mmoja. Ee Mungu wako, ulifanya makao katikati yetu tukakuona Bwana, kwa nguvu nyingi ukituponya, nguvu nyingi ukitubariki, nguvu nyingi tukiona habari, lakini tumesahau, tumesahau Bwana. Jalie kila mmoja kuwa yule akumbukaye Baba ukuu wako, kuwa yule akumbukaye Baba, kuwa yule akumbukaye Baba Mungu, tuokoe. Jalie Baba kuwa wale ukuu wako ulio. Asante Mfalme, asante mtendaji mwema, asante Mwokozi mwema, asante Bwana wetu, tunakushukuru Bwana kwa wale wakumbukao.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tukiomba hivi tunaamini Mungu wetu amesikia, na sisi ni watoto wake, tuwanawe, kama anavyosema, nyinyi msio na haki mwajua kuwapa watoto wenu vyema.
When you pray that way, you do believe our God has heard. We are his children. We are his family. As he does say, you who are not righteous, you're not giving your children good things.
Je, Baba wa mbinguni, kwa vile hamuombi, tamwamuomba lakini mna wasiwasi, basi tunaamini amesikia, maana tumemwomba tukiwa na uthabiti
What about your Father who is in heaven? It is because you don't pray. You pray maybe because, but you're worried in. Now we believe that he has heard. We prayed unto him with the firmness of prayer that he does it happen.
kwamba anafanya, basi amesikia.
So he has heard.
Kwa hivyo dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So one sister to close with a prayer.
Tunakushukuru kwa rehema zako Mungu. Tunakutukuza ee Mungu wa mwanzilishi. Sante Baba, nashukuru. Naamini Baba wote walioleta barua zako mbele za mtumishi wako. Tunakushukuru Mungu maana umewatimizia. Tunakushukuru ee Mungu wa mwanzilishi kutimiza kila ombi Mungu, kutimiza kila jambo ambalo limeletwa, kutimiza kila barua ambayo imeletwa. Sante Mungu wa mwanzilishi, tunashukuru kwa kule kutimiza Baba. Tunakushukuru kwa kuwapa haja za mioyo yao Baba. Tunakushukuru kuwatimizia haja za mioyo yao Baba. Tunakushukuru kutuepusha na kila neno lisilofaa duniani hapa. Tunakushukuru, asante Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, maana Baba umetimiza. Mungu asante, jina lako litukuzwe. Tunatukuza Mungu wa mwanzilishi kwa kutupa mkutano wa amani, kutupa Pasaka ya amani. Tunashukuru Mungu, asante, maana naamini Baba mkutano ambao tunaoendea utakuwa mkutano wa amani, utakuwa mkutano wa kipekee. Kila jambo utatayarisha Mungu, kila jambo utatimiza la amani. Tunashukuru Mungu wa mwanzilishi, tunakutukuza ye Mungu. Asante Baba kwa kule kutenda na kutimiza. Tunashukuru Baba. Tazama ibada hii tumeanza mikononi mwako, sasa tunairegesha ye Mungu. Katulinde njiani, katuongoze, katupe amani, kutupeleke hali ya uzima na usalama Baba. Mtumishi wako ye Mungu, kawe pamoja naye, kamlinde, kamtie nguvu, kamtie uwezo siku na mchana. Nyumba ya mwanzilishi wako Baba, kazidi kuibariki, kazidi Baba kuwabariki, kuwapa uzima na amani usiku na mchana. Tunakutukuza ye Mungu. Sante Baba kwa kule kutenda, sante Baba kwa kule kutimiza. Ninaomba kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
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 Sante Yesu.
Asante sana dada Maombi.
Sante Mwokozi. Amen. Sante.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.